MCL Digital.
Jeshi la polisi mkoani Tanga linamshikilia Masiana Umbe, mfanyakazi wa kampuni tanzu ya TANESCO ya Editco inayofanya kazi ya kujenga na kubadilisha miundombinu ya umeme chakavu kwa tuhuma ya kukutwa na nyaya aina ya shaba ambazo ameiba kwenye transfoma mbalimbali wilayani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe amekiri jeshi hilo kumshikilia mfanyakazi huyo wa kampuni ya Editco kwa kukutwa na nyaya hizo za serikali ambazo ni mali ya shirika la umeme TANESCO.
Kwa hiyo anashikiliwa na atapelekwa mahakamani upelelezi kukamilika. Amekamatwa ni mwizi tu, mwizi kama wezi wengine, ameiba nyaya, ameharibu miundombinu. Kwa hiyo anashughulikiwa kama tena ni kosa kubwa la uhujumu uchumi hilo.
Meneja TANESCO wilaya ya Handeni Meshaki Masanyiwa amesema waliweka mtego kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya baada ya kugundua kuna wizi wa waya kwenye transfoma na kusababisha umeme kukatika mara kwa mara, ambapo mtuhumiwa aliingia kwenye mtego huo.
Transformer ambazo zimehujumiwa mpaka sasa hivi tulizozikagua ni 13 kati ya transformer 20 tulizozikagua. Kwa hiyo wizi ulikuwa ni kwa asilimia kubwa sana. Ka wizi huo, transformer ambazo zimekatwa hizo nyaya ni ambazo ni za TANESCO ni 10. Kwa hiyo zinafanya jumla kuwa 13. Kwa hiyo hili tatizo lilikuwa ni kubwa na madhara yake ni makubwa sana, kwa sababu hapa mjini ni transformer kama tano tu ambazo zimebakia ambazo zina hizi waya, lakini zingine zote wamekata. Maana yake ni nini? Ni kwamba ikipiga radi hizo transformer inaungua kwa sababu haina kinga yoyote, na inapoungua ni sawasawa na yani, kwa mfano transformer ya KVA ya 50 ni zaidi ya milioni 12 na vifaa vyake vyote ili kuweza kuirudishia, na transformer sisi hatuna kama TANESCO.
Hata hivyo, mtuhumiwa huyo alijieleza kama ifuatavyo kutokana na tuhuma hiyo.
Mungu ndo anajua bwana, kama nao za kweli wao na kweli basi ndio hivyo hivyo wanavyoona wao. Sina la kuongea, siwezi kuongea wote. Wao ndo wanavyosema sawa, lakini mimi sijafanya kitu.
Aidha, wakazi wa Handeni wameshauri kuchukuliwa hatua kali kwa watu kama hao ambao ni watumishi wa shirika ila wamekuwa wakilihujumu.
Kwangu mimi nasema kwamba tusaidie hao shirika la TANESCO kwamba tukiona mtu hatumwelewelewi kapanda kwenye nguzo basi tunatoa nani taarifa.
Watu kama hawa inabidi wachukuliwe hatua kwa sababu tu tupate fundisho kwa wilaya yetu.
Mtazamaji, hizi ni nyaya aina ya shaba ambazo zimekamatwa kwa mtuhumiwa ambaye anasadikiwa kuzitoa katika transforma mbalimbali katika wilaya ya Handeni, ambapo husababisha kukatika kwa umeme mara kwa mara, ambapo leo mtuhumiwa huyu amekamatwa na yupo mikononi mwa polisi. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.